Ambayo haina mapendeleo, na pesa itakapopatianwa ipatianwe mahali penye uwazi. We must have accountability and the process must be transparent so that every beneficiary has an equal chance like the next person. I am very happy that hakuna mtu hapa amesukumwa na mtu, hakuna mtu hapa amehongana ndio aweze kufika mkutano hii. Na kama kuna mtu hapa amehonga mtu ndio akue kwa hii list, mimi nataka asimame. Kama kuna mtu amehongana, if there is anybody who has bribed any official of government so that they can become a beneficiary here, I want to know. Kwa sababu it was my instruction that it must benefit deserving young people in Kenya. Na pia tulisema sio lazima uwe na masomo, kwa sababu we live in a real world. Tuko na vijana wengi ambao kwa shida moja ama nyingine, bahati mbaya na pengine shida zingine, pengine mtu amefika standard 8 hajaweza kupita hapo, pengine mwingine amefika form 2, form 3, form 4 hakufaulu vile alikuwa amepanga, lakini ni kijana wa taifa letu la Kenya. Lazima tuwe na mpango ya wale waliohitimu, wale walio na certificates, lakini vile vile tuwe na mpango ya wale hawana certificate, wale hawana kazi na wale hawana qualifications zingine. And that's why we are sitting here today. Mimi nataka niwaeleze vijana wangu, the biggest resource, ile rasilimali kubwa sana tuko nayo kama taifa ya Kenya is our human capital. And the best part, the most productive part of our human capital is the young people of Kenya. Hapo ndio rasilimali yetu kubwa kuliko dhahabu, kuliko fedha, kuliko rasilimali zingine zozote ni the young people, the human capital of the Republic of Kenya. Na ndio sababu tunaweka pesa nyingi in the development of that human capital. Tumeongeza pesa ya masomo, tumeongeza pesa ya kulipia walimu, tumeongeza pesa ya kujenga madarasa, mahabara, kujenga laboratories, kwa sababu elimu ni muhimu kwa taifa letu la Kenya, kwa sababu ndio ina sharpen ile human capital which is the biggest resource that we have. Nikizungumza na nyinyi leo, kuna mjadala Kenya inaendelea kuhusu mambo ya masomo. And I am very happy that we are having a conversation about the education in Kenya, because we have a demonstrable track record on what we have done in matters education. Tumenyorosha ile CBC ilikuwa inasumbua wazazi na walimu na wanafunzi. Sasa it is clear where it is going. Tumeajiri walimu 100,000 kufikia Januari hii. Tumeweka pesa ya capitation for the first time in Kenya before watoto wafike shule this week, last week tulitumana pesa shilingi bilioni 44 iende kwa mashule yetu, ndio watoto wa Kenya waweze kupata nafasi ya kusoma. And for the first time, we are going to make sure that capitation Is the full amount of 22,000 shillings per child. We have already released 50% of that amount. We will release 30% in the next term and 20% in the following term to make sure that watoto wetu wanasoma. The reason is because as you sit here as young people, you are the biggest resource we have as a nation. Kama Kenya itafaulu, itafaulu kwa sababu ya elimu yenu, ya uwezo wenu, your energy, your talent, your expertise, your knowledge is what is going to make Kenya move to the next level. Tuko pamoja jameni? Na ndio.